Coming from the Church of the Revival Ministry, ready to present a memory verse. Coming from the book of Isaiah chapter 49, it says, "The Lord said, do you think I send my people away like a man who divorces his wife? Where do you think I send you into captivity? Where then? No, you were sent away because of your sins. You were sent away because of your crimes." Thank you.
Yesu na wanafunzi wake walipofika Bethisaida, waliletewa mtu kipofu, wakamsihi amguze. Yesu na wanafunzi wake walipofika Bethisaida, waliletewa mtu.
Haleluya! Wakati mzuri, wakati wa Bwana kutulisha neno lake takatifu, ambalo mtakatifu wa Mungu, mcha Mungu mzuri, kuishi kwa neno. Kwa hilo unabarikiwa, unafunguliwa. Mpe Mungu nafasi kwa siku hii ya leo. Ni Mungu anatenda, ni Mungu anaguza. Kwa hayo tu mtumishi, karibu tupee neno. Unaposikiza, Mungu amani akubariki sana.
Bwana asifiwe. Tutaombea kalenda kwanza, alafu tuendelee. Amen. Unajua kama kalenda zimekuja? Amesema pesa tumalize tu lakini mtakoma. Amen. Kwa maana changizo nataka lazima iendelee. Haleluya. Tunaishukuru kwa maana tukiombea ikiwa kwa nyumba yako peke yake itamaliza mapepo yako. Amen. Baba aliyejaa neema, Kristo unaweza wewe ni Bwana. Tunaweka kalenda mkononi mwa Bwana. Yesu, tunataka Roho wa Mungu anapogusa kila mmoja. Tunapoleta wateja wakainunue ishe ile msingiti kemea. Nataka baba yangu iwe na moto wa mbinguni. Anapeleka kwa ukuta utukufu ilinde nyumba hiyo. Asante Baba, weka mkono. Tunashukuru Yesu unaweza. Neema yako imegusa kalenda. Tunapoanza kuuza leo hii, Yesu leta pesa, watakatifu waende kwa nyumba zao ili malaika wamfuatilie kwa jina la Yesu. Tuna nyimbo mbili za kuimba. Na nyimbo mbili zinaimbwa. Ya kwanza, nimezama katika maji. Hiyo unajua. Matope si mnajua? Alafu ingine ile mnaijua, imani yangu. Mbili hizo zinatosha.
Nimezama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimezama katika maji ya vilindi, mikono ya Mungu yang'arisha. Nimezama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimezama katika maji ya vilindi,
Hizo tatu zikaamka za sema. Aliyekufunga wewe kutoka mara moja. Hata kama alikutoka kwa nyoka, nyoka itachinjwa leo. Chinja hiyo nyoka mara moja. Isi. Chinja hiyo nyoka. Chinja miungu watu waliokufa katika boma lao, wale waliohangaishwa. Ndio hiyo. Meno yao kama msale. Hiyo ndio upanga. Tuliza hiyo nafsi mara moja. Ilikuwa mauti hiyo. Hiyo mauti imeondoka mara moja. Inarudi dakika hii. Nafsi. Kwa imeenda hiyo. Mrejeshe. Mrejeshe haraka. Walawi mlango wa 27. Mambo ya Walawi mlango wa 27. Tujifunze haraka. Saa 7 ipate kama tumemaliza. Tuanzane na chagizo. Mwenye atatoa 400 atalipa tu baadaye.
Nasoma
Kanisa nilitangulia kununua.
Mambo ya Walawi 27 kuanzia penyewe. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtu atakapoondoa nadhiri hizo nafsi ya watu zitakuwa kwa Bwana kama utakavyohesabia wewe. Na hesabu yako itakuwa kwa mtu mume tokea aliye na umri wa miaka 20 hadi umri wa miaka 60. Hesabu yako itakuwa shekeli 50 za fedha kwa shekeli ya mahali patakatifu.
Biblia inasema vizuri, Mungu akamwambia Musa, hadi tutakuwa na nadhiri, na hiyo nadhiri itaanzia kwa miaka 25 hadi 60. Yaani watakuwa kutoa sekeli. Sekeli hiyo nadhiri Mungu ataweka mbele yao. Mungu anapokuwekea kitu nadhiri lazima uiondoe. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie, Yesu anapokaa mbele yako, Mungu akileta kitu mbele yako na uweke nadhiri, uiondoe, kwa maana Bwana ameweka na kwamba ameweka nadhiri mbele yako. Amen.
Kama ni mwanamke hesabu yako itakuwa shekeli 30. Tena ikiwa mwenye umri wa miaka 5 hadi umri wa miaka 20, ndipo hesabu yako itakuwa shekeli 20 kwa mwanaume na shekeli 10 kwa mwanamke.
Yaani kila mtu atapewa sehemu yake, sekeli, hata mtoto wa miaka 5. Amen.
Amen.
Kwa katika hekalu atakuwa akitoka, unaona tunaona tunasemanga Sunday school. Nataka nikwambie leo hii Mungu aliweka sheria za sekeli za kulipa. Nataka nikwambie leo hii umefungwa, watu wamekataa usiishi. Nataka nikwambie unapoondoa nadhiri ya Mungu utaishi.
Tena Akiwa mwenye umri wa mwezi mmoja hadi umri wa miaka 5, ndipo hesabu yako itakuwa shekeli 5 za fedha kwa mwanamume na shekeli yako itakuwa shekeli 3 za fedha kwa mwanamke.
Hata mwanangu ndani ya tumbo inaonekana atalipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wenye Mungu na mimba, mnajua watoto wenu wanasabuliwa kwa shekeli 5. Wa mwaka mmoja
Tena itakuwa umri wa mwezi mmoja hadi umri wa miaka 5, ndipo hesabu yako itakuwa shekeli 5 za fedha kwa mwanamume na hesabu yako itakuwa shekeli 3.
Yaani watatoa. Biblia inasema mwezi mmoja. Nataka nikwambie Yesu huyu anapokaa mbele yako. Nataka nikwambie tuna huduma ulio mbele yako. Tuna kitu elewe leo. Mungu humchagua mtu hata akiwa ndani ya tumbo. Amen.
Amen.
Unatolewa hata mtoto mwenye yako ndani ya tumbo yako. Sara, unajua hiyo? Kama uko unatolea huyo utoe leo. Sekeli 5. Amen.
Amen.
Kwa maana anasema hata mwezi mmoja. Ndio unapoona Yesu anapokaa mbele yako. Nataka niwaambie kanisa, Yesu anajua hali yetu na anajua kile chochote unapofanya hiyo atakufungulia. Hata mtu akataa atakufungulia. Hata vita vijipanga kupigana nao Mungu atakupigania wewe. Kwa maana amekuchagua tangu tumbo.
Tena akiwa mwenye umri wa miaka 60 na kuzidi, kama ni mwanamume hesabu yako itakuwa shekeli 15 na kwa mwanamke shekeli 10.
Kuzidi miaka 60 Mungu anatoa na kuzidi. Amen.
Amen.
Hata ukifikisha 100 sekeli zako utakuwa 15. Nataka nikwambie kanisa, mwelewe Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yenu. Yeye mwenye neema amejaa utukufu. Sikuwa vile Musa Mungu alikuwa anamwambia. Wakati huu tunasema tunaishi kwa neema, tunaweza kufunguliwa. Ni maisha ya taabu, maisha ya vita, maisha ya Freemason, maisha ya ibilisi. Kila mahali, kila mtu anatumia njia ya kupata pesa. Amen. Wakati huu watu wanageuza, wanaweza kupea mafuta, wakupea chumvi wote, wakupea nini, vyote hiyo ni ukora tupu, havikuandikwa hapa.
Lakini kwamba ni zaidi ya kuhesabu kwako, ndipo atawekwa mbele ya kuhani, na huyo kuhani atamtia kima kwa uwezo wake huyo aliyewekwa nadhiri hiyo, ndiyo kuhani atakavyomtia kima.
Yaani anapotoa mbele ya kuhani, ndio kuhani atamweka nini? Atamweka mkono kumweka hekima ndani. Amen. Hiyo vitu vyote utatolewa mbele ya kuhani. Haleluya. Maandiko yanasema kuanzia mtoto wa mwezi mmoja mpaka miaka 70 ikiendelea, 60 ikiendelea mbele. Hatujui saa ngapi. Nataka nikwambie leo hii ukiwa ndani ya Kristo jua kila kitu lazima kigeuzwe. Roho wa Mungu awe juu yako.
Lakini kwamba ni maskini zaidi, ya kuhesabu kwako, ndipo atawekwa mbele ya kuhani, na huyo kuhani atamtia kima kama uwezo wake huyo aliyeweka nadhiri ulio nayo, ndivyo kuhani atakavyomtia kima.
Akiwa masikini, kuhani ndiye atafanya mwekee mkono. Ninyi mnaelewaje? Amen.
Amen.
Hata masikini mwenye hapa Mungu anajua bila hajatoa, asonge mbele ya kuhani na mwekee mkono. Ndiyo hiyo Bwana atampona, hana chochote. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa kanisani hakuna mtu tunaona hana chochote. Sisi tunavyo vyote, baraka zimemiminika, tunakaa ndani yetu. Amen. Ndio unapoona Yesu anafanya mambo tofauti. Amen. Nataka nikwambie maisha tuliona ni maisha Bwana anasema atatufungulia, na ukiweko umefunguliwa, umefunga chini, utainuliwa wapi? Walikuwa wamekuweka mauti, itaondoka ikienda. Ukiwa umekuwa kuhani ataweka mkono, hata kama umeweka kwa nyoka, nyoka itachinjwa.
Amen.
Hilo ndio huduma wa Bwana.
Tena kama ni mnyama wa namna ambaye watu husongeza kuwa sadaka kwa Bwana, kila mmoja katika wanyama hao atakachotolewa kwa Bwana, na mtu yeyote atakayekuwa ni mtakatifu, yeye hatamkeuza wala kumbadili mwema kwa mbaya au mbaya kwa mwema, kwamba atabadili mnyama kwa mnyama yeyote, ndipo mnyama huyo na yule walioandaliwa wote wawili watakuwa watakatifu.
Yes. Wote watakuwa nini?
Watakatifu.
Baada ya kutoa hiyo mnyama katika kanisa, maandiko yanasema wote waliotoa Bwana atageuza wao watakatifu. Amen.
Amen.
Tunapoona kadiri kitu cha Mungu, unapoona nadhiri za Mungu zilizowekwa mbele yetu, waliokuwa
Mnyama yeyote asiye safi wa namna ambayo hamsongezi kwa Bwana, basi utamweka huyo mnyama mbele ya kuhani, na kuhani atamtia kima, akiwa mwema, akiwa mbaya, kama wewe kuhani utamtia kima, ndivyo utakavyokuwa.
Yaani maandiko yanasema kuhani ni mtu mkubwa. Sijui tuna kuhani ama hatuna. Yeye akimtia hekima, Biblia inasema itageuzwa, kile kilichofungwa kitafunguliwa. Haleluya.
Haleluya.
Umefungwa usifunguliwe, nani alisema usifunguliwe? Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yako utafunguliwa. Haleluya.
Haleluya.
Maisha yako itafunguliwa. Hata watu wakucheka, kuchekwa si mbaya, chekwa lakini utabarikiwa. Haleluya.
Haleluya.
Usipochekwa usipokuwa mtakatifu, kwa maana yake maandiko yanasema chochote kuhani akiweka mkono kitageuzwa kiwe kitakatifu.
Ndipo atakaposongeza sehemu ya tano juu ya hesabu yako, na mtu atakapoiweka nyumba yake iwe wakfu kwa Bwana, ndipo kuhani ataihesabu kima chake hiyo nyumba, ikiwa njema, ikiwa mbaya, kama kuhani atakavyohesabu kima chake ndivyo itakavyokuwa.
Hata nyumba yako inapowekwa wakfu, kuhani ndiye anajua kama iko mzuri. Sina leo.
Amen.
Kuna wengine wanajenga wasiita kuhani. Haleluya.
Haleluya.
Wanakuambia taweka mkono ndio ajue kama kitaendelea ama ni kipepo. Haleluya.
Amen.
Nyumba yako itawekwa na kuhani. Maandiko yanasema ni nadhiri ya Mungu. Mnapokaa ndani ya Kristo mwelewe ya kuwa njaa ilifanya wengi wamjui Yesu ni nani. Hata nani asema utatoka, nataka nikwambie kutoka kwako utakuwa umefikiria mbali. Wakisema tu wewe hautaishi, maisha yako utaishi.
Amen.
Wale wanaokuonea wivu wao wenyewe siku moja wataona umeinuka huko juu. Wivu yao itaenda pande hii na wao wenyewe wanainuka juu.
Tena mtu huyo aliyeweka nyumba yake iwe wakfu, kama akitaka kuikomboa, ndipo atakaposongeza sehemu ya tano ya hiyo fedha ya hesabu yako, nayo itakuwa mali yake.
Itakuwa nini?
Mali yake.
Ndio unapoona Kristo huyu anapokaa ndani yenu, mimi nawashangaa watu wajui Kristo ni nani. Yeye ni mwana wa Mungu na ana haki ndani yenu. Amen.
Amen.
Ikiweko chochote kinapobadilishwa ndani yenu, ataweka mbele ya kuhani na kuhani ataweka mkono, mtabadilisha vitu vyenu, vitakuwa mpya. Haleluya.
Haleluya.
Nadhiri iliyo ndani yenu mnaomwekea Mungu, Mungu atakuja kuwapea nadhiri hiyo, kila mtu atabarikiwa.
Tena kama mtu akiweka wakfu kwa Bwana sehemu ya shamba la miliki yake, ndipo hesabu yako itakuwa kama kule kupanda kwake kulivyo.
Yaani vile hata shamba lako weka nadhiri kwa Bwana, 10% ya kanisa yangu nitapeleka kanisani, ndiyo Bwana atakubariki wewe, bora usonge mbele ya kuhani.
Kupanda kwake homeri moja ya mbegu ya shayiri kuhesabiwa kuwa ni shekeli 50 za fedha, kwamba anaweka shamba lake liwe wakfu tangu mwaka wa Yubilei, itasimama vivyo kama hesabu yako ilivyo.
Yes. Mnaelewa vile wanafundisha ama wanafikiria vitu vingine? Mnaona ndoto ama mnaona tu tuko kwa usegere? Tunacheza segere ama mnaelewa Mungu anazungumzia nini? Mnaelewa kweli? Kama una Biblia utaelewa namna gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile tutaelewaje na una Biblia? Ile Biblia tayari iko kwa tumbo, yanasema ingine.
Lakini akiliweka shamba lake wakfu baada ya Jubilei, ndipo kuhani atamhesabia hiyo fedha kama hesabu ya miaka iliyobaki hata mwaka wa Jubilei, na kuhesabiwa kwako kutapunguzwa.
Kuhesabiwa kwako kutapunguzwa. Bwana atatenda mambo ndani yako. Utaona maisha yako yamegeuzwa, imekuwa maisha ya ajabu. Amen. Na Jubilee
Jubilei, Jubilei,
ni nini?
miaka.
Ni miaka. Ndio inaonekana atakuongezea miaka. Kulingana na kupanda shamba yako, utakuwa na kitu kingine kizuri. Amen. Ukiwa kanisani uwe huru, acha maneno ya kuwa na wasiwasi. Unajua vile tatizo iko leo kanisa limejaa. Imejaa kweli? Ikijaa vile kanisa hakuna watajaa. Haleluya.
Haleluya.
Maandiko yanasema kuhani ataweka kitu chako hata uwe masikini, Mungu atakuja geuza kitu chako juu. Amen. Haleluya. Kuhani ataweka, sijui kwa nini Bwana anasema hivyo. Kuhani ataweka mikono na watu hao watageuzwa kuwa watakatifu.
Na kama Aliyeliweka shamba wakfu akitaka kulikomboa kweli, ndipo atakaposongeza sehemu ya tano ya hiyo fedha ya hesabu yako, nalo litabadilishwa kwake. Lakini asipotaka kulikomboa shamba, au kama amemuuzia mtu mwingine hilo shamba, halitakombolewa tena kabisa.
Hata kuombolewa.
Akimuuzia mwingine shamba lake halitakombolewa.
Ndio unapoona kazi ya utukufu, nataka niwaambie kanisa, Yesu wa Nazareti huyo, tunaposoma kitabu cha mambo ya Walawi ni mambo ya kutisha. Nataka muelewe Biblia na mambo yote. Biblia iko na mambo yote. Wakati huduma yako fanyia Yesu kazi, ukijua kile kitu utabarikiwa. Amen.
Amen.
Ukitolea Mungu kutoka hiyo kitu wawekee watu, tunataka maisha yako ifunguliwe. Nataka hata nyumba yako isimame juu, shamba lako 10%, huyu anasema 15%, waombee shamba lako liishi miaka mingi. Amen.
Amen.
Nani anaweza fanya hivyo? Ni kila mtu anasema hata mimi sina mbele, sina nyuma, sina kwa kuenda, niko tu kwa barabara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anaweza kubadilisha mambo yako. Nataka nikwambie kanisa lazima litii sheria za Mungu. Amen.
Amen.
Mtu yeyote hatageuka alafu apate kuokoka.
Ila hilo shamba litakuwa takatifu kwa Bwana. Itakapotoka katika yubile, kama ni shamba lililowekwa wakfu, itakuwa mali ya kuhani.
Yes, itakuwa mali.
Ya kuhani.
Yes.
Tena kama akiliweka wakfu kwa Bwana shamba ambalo amenunua, ambalo si shamba la miliki yake, ndipo kuhani atamhesabia kima cha kuhesabu kwako hata mwaka wa yubilii, naye atatoa siku hizo kama hesabu yako kuwa ni kitu kitakatifu kwa Bwana.
Ni kitu kitakatifu kwa Bwana. Ndio unapoona kanisa, Yesu anakupenda sana. Yesu anasumbua kila mahali. Ndio namwambia vile tuko na sema na hili uliita vikali. Amen.
Amen.
Isipokuwa Yesu awasaidie mweke na uniform zile zitang'ara, kwa maana watu wameng'ara kila mahali, wanakuja na tatu nne nne. Sijui nyinyi mmekuwa nayo, mko na ngapi? Wale wanakuja na 4 4, kila wimbo na nguo yake. Na nyinyi sisi nawashangaa. Haleluya.
Amen.
Hii mmejaribu kidogo, lakini mtaona vile uniform ziko. Uniform ziko zinakuja. Mwenye alikuwa na hapo utajua uniform ziko. Hata uburi na shida sibale. Uburi ndio mwisho sikamkia, lakini ukiona uniform yake wakiimba watu wa Sunday school walifunga na makoto bao. Sasa tujui vile walifunga na makoto. Na makoto nilikuwa peke yake, hapo mtaonekanaje? Amen.
Amen.
Uburi ilifunga na makoto bao moja. Tena penalty. Mpaka na makoto ikarudi ikashangaa ikasema hao lazima watarudi mazoezi.
Mwaka wa yubilii shamba hilo litarejea kwake huyo ambaye lilinunuliwa kwake, yaani huyo ambaye nchi hiyo ni miliki yake.
Yes.
Na hesabu zako zote zitaandamana shekeli ya mahali patakatifu, gera 20 zitakuwa shekeli moja.
Yaani mahali patakatifu ikatolewa sekeli moja hiyo. Nataka niwaambie kanisa, Yesu wa Nazareti, mimi nazungumzia kwa Yesu. Yeye ni mtu wa ajabu, yeye anaokoa, yeye anatenda, lakini wenye kiburi hawataona ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua wakati huu nilikuwa nataka Mungu anipee fimbo kutoka mbinguni ili watu waokoke. Afunge mwaka huu na fimbo, alafu mwaka ujao ataleta neema. Si ni vizuri? Mnaona ni mbaya? Nefili. Nefili sana leo omukwajo kuya ba. Si nefili. Mkolanila mimi mkana. Ili watu wageuke wajue Mungu yupo. Amen. Lakini nataka nijibu. Alikuwa ameniambia niwaulize kwanza. Mimi namwambia nimeweka tiki, akaniambia ngojea, wengine naweza piga wakufe. Nikasema kuua hapana. Sasa tumejadiliana, ndio naona sikucheza leo. Tumejadiliana usiue, lakini ananiambia Musa aliombea watu wake, lakini wale walio hawakuwa wanamfuatilia, aliwaachilia akaweka ardhini. Umeona hiyo vile ameniambia. Sasa nimengojea leo atatoa mbinguni akinipa. Akisema mtu wangu, mtu wangu kabisa. Nako jaribu sana. Ni mbaya.
Mzaliwa wa kwanza tu katika wanyama aliyewekwa kuwa mzaliwa wa kwanza kwa Bwana.
Yes.
Mtu awaye yote hatamweka kuwa mtakatifu, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, huyo ni wa Bwana.
Huyo ni wa Bwana, ng'ombe yangu itangulia, ng'ombe yako itangulia kuzaliwa ya kwanza. Kwako ni ya nini?
Ni ya Bwana.
Ni nani kwenu mwenye alileta ng'ombe yake iliyo saa ya kwanza? Bwana asifiwe.
Amen.
Wamesema ng'ombe inayozaliwa kwa nyumba yako ya kwanza ni ya nani? Hapana bwana yako. Brenda, wewe ng'ombe yako ya kwanza ulipeleka kanisani? Haya. Hiyo yako yenye ilitangulia kuzaliwa ni ya nani?
Ya Bwana.
Ndio anze zako. Mmaitoa namna hiyo. Hiyo kama kuku inaweza zaliwa kwa nyumba yako ya kwanza, wewe peleka kanisani unasema oh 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 oh, kuku ili mwewe ilichukua. Mungu ndiye alichukua.
Na kama ni mnyama asiye safi, ndipo utamkomboa kama hesabu yako ilivyo, naye ataongeza sehemu ya tano ya bei yake.
Yes.
Au asipokombolewa, ndipo atauzwa kama hesabu yake ilivyo.
Ameleta kanisani mwa Bwana lakini atauzwa kwa hesabu. Amen.
Amen.
Hii nyumba ya Mungu kuhani awe na pesa. Amen. Ng'ombe zenu za kwanza mleta hapa. Mwabe sasa ninunulia. Abana wesa basi. Sasa mlikosea. Kwa maana iletwe mbele ya kuhani aweke mkono, siendelee kuzaliwa ng'ombe takatifu. Si ndivyo maandiko yanasema?
Amen.
Sasa unakaa unasema ng'ombe yangu hiyo mnitai sana. Ng'ombe yangu imezaliwa mzuri, ng'ombe yangu hii, ng'ombe yangu na shida inatokea na unauza. Umekosana na Mungu. Haleluya. Amen. Kama ng'ombe yako kwanza ikukuja kanisani inamaanisha wewe utaenda mbinguni. Ililetwa kuhani aliuze sekeli sio tatakana mwenyewe. Wamesema alibaki naye.
Pamoja na hayo, hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu, ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama, au kama ni shamba la miliki yake, kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Yaani ukileta mahindi yako hapa, atumeleta mavuno tusiuse. Hiyo ni takatifu kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Sijui utaambiaje makanisa ielewe isiuse vitu vya kanisa. Maandiko zinasema wasiuse. Nataka Mungu alitoka YouTube kwa makanisa yetu isome ichukue kwa YouTube ijue vile Mungu anasema. Amen.
Amen.
Vitu vilivyoletwa kanisani vitakatifu visifanye nini? Tunaona hao wanasema mahindi. Tuko na semina kama hii, ati maharagwe utakuja kununua fungu la 10 ya mavuno na Mungu tunaenda kunalipa. Wamesema Yesu. Simekaa hii takatifu. Na watakatifu wako na mkutano hapo. Si wakule vitu vya Mungu. Amen.
Amen.
Mnaona mimi kweli. Mnafikiria ni sekele? Mimi si mtesa sekele. Mimi ni mtu wa kuambia watu mambo ya kweli ya Mungu. Amen.
Amen.
Na kama umekatalia damu ukatae kutubu na uone Kristo, wacha nikwambie, basi nunua chumvi oga, basi nunua nini, nunua mafuta. Mwingine niambia na mafuta, huyo hakimu huyo. Amebeba mafuta akamweka kwa nyumba. Mama mwingine anatumianga hapo 2000 mbili mbili mbili. Akakuja hapa Sibala akaona huyu msiasegere nitoka hapa siku mlifunga nikaenda kwao. Baba ukimuona hapo nilimwambia nikaa kwa keti sijakalia kwangu. Yaani unafanya tu namna hiyo. Hata huo jaa ni mkubwa yenyewe itakontrol unafanya namna hiyo. Namna gani? Mimi wale watu wako na vitu. Amen. Na shida nayo sisi kwa mama ile watoto walisoma kwa wingi na hakuna mwenye hapo na kazi. Amen. Siku hiyo nikamwambia leteni picha za watoto wafunguliwe kazi. Haleluya. Haleluya. Wacha nimwambie simu zimeleta maneno. Alipokea Lucifer kutoka kwa simu. Alipokea shetani kutoka kwa simu. Alienda kwa internet akaanza kufinya internet. Ikafika mahali nikamwambia tunafanya nawe biashara, tutakupea mshahara sasa hivi 6,000. Finya namba yake akasema yes, akaona nyoka inamuingia. Kidogo anaona mdomo.
Inaingia, anaanza kuanguka, bibi akakimbia. Iko kwa YouTube ile inatoka na moto. Kama itawekwa sasa mtasikia bila taeleza. Nyoka simu nilimuingiza kwa Lucifer. Simu nilimuingiza kifo. Mauti hiyo tumeenda kutoa hiyo. Amen. Alisema ni simu kwa internet. Wakati walimwambia tunafanya nayo biashara gani, biashara gani? Wakamwambia finya namba fulani, akafinya. Alipofinya namba hiyo, aliona nyoka kubwa ikimwingia nikatazama na mwili yake. Kizunguzungu alikuwa na duka chini. Watu ni kinywaji kumeingia huyu. Ikamwacha tena. Nini? Wasimu kaingia. Bibi akaona bwana yake akarudi kwa nyumba tena ikamwingia mchi. Wanawake simulinde wasee hata kama na hara. Msakaanza. Bibi akaenda miezi miwili nyumbani. Kwenda nyumbani. Ndio hii imerejeza mwanamke amesema kuanzia saa hii nitamtumikia Yesu katika roho na nini na ukweli. Pigie Yesu makofi. Tumeingia boma ile, wamepanda mahindi, wameweka mbolea, lakini ibilisi alienda akafanya mahindi na tosei. Uliongo inatosea hapo, mahindi iko chini. Amesema niliweka mbolea sana. Paulo alimshangaa. Hata tafadhali mimi nilikuwa nasema shamba langu licheza segere, lakini kaona huko ile segere ilichezwa. Hawezi pata chochote. Amen. Kaambia inue juu, tuamua, tuambie shetani maneno ya kufyeka hapa hakuna. Yesu tena maajabu. Amen. Haleluya. Jamaa akaona sura yake nzuri, ile joka ikamtoka, akasema joka santoka, sasa nitamtumikia Mungu katika roho na nini na ukweli. Haleluya. Simu imekuwa pepo. Nilipigia mwingine Nairobi akasema alipea mtoto wake kuchezea simu. Anaitwa Florence. Akijiona kaza akapea mtoto kwa internet. Kila alitoka nje alipata mtoto kamsimia. Ajua amefinya wapi. Kutoka nje kuita watu, mtoto amefanya ameenda na simu ikata. Akiangalia internet alifinya Lucifer. Na alimuua direct. Sasa simu tuko nazo, muelewe ya kuwa enda kwa sehemu inayofanana nayo. Usiendelee ndani hiyo simu iko shetani inaweza kumaliza. Haleluya. Amen. Roho ndio ananijulisha, wajulishe simu. Wajulishe simu hiyo nyoka iliingia mtu kutoka kwa simu. Amen. Amen. Simu kubwa kubwa hizi zina mambo. Tafadhali wewe unamulika mwizi.
Kila aliyewekwa wakfu ni na binadamu hatakombolewa, sharti atauawa.
Yule aliyoweka wakfu ni binadamu.
Na binadamu ni atauawa, atauawa,
Na binadamu atafanya nini? Anapoweka wakfu na mchawi, wewe utauawa. Unapowekewa na ibilisi utafanya nini?
atauawa.
Niliwaambia shetani ananijua. Sio ananijui. Hata sasa ananijua. Haleluya. Kwa maana huyo mtu kupata kutoka nyoka ndani yake, alishangaa sana. Alishangaa sana. Kwa maana roho ilimtoa ndani hiyo nyoka mara moja na kukemea na kile ufahamu karudi. Amen. Nilienda Lwanya hapo nikashangaa nikasema oh. Na watoto wanaitwa Lwanya karibu watatu hivi. Kule tulikuwa tunakemea Samini wa Lwanya. Na Lwanya ndio kwa gate yao. Tuna mwingine hapo hapa amekuja hapo hapo mkwe hapo. Alitoka Lwanya alikuwa amepelekwa na Equity mwasimu sasa. Peleka pokea hapo. Nataka nikwambie uelewe Kristo ni mtu tofauti kidogo. Ukiwa hapo usifikirie ati oh nitaenda kila mahali nitaishi. Nenda, lakini nataka nikwambie utakutana na huyo mtu mwenye anaitwa Lucifer. Sasa anapepeta kama ngano. Amen. Kaa ukielewa huko ndani ya Kristo. Kaa ukielewa simu ndio ilinipa moyo mbaya. Nilishangaa nilikuwa nataka tupa yangu, lakini nikasema sitatupa. Sasa maana sitatafuta internet. Sitatafuta. Amen. Nikasema mimi nitabaki hivyo. Haleluya. Huyo jamaa akishuhudia, ameshuhudia kwa YouTube ya Samia kama Yeye hata hapa na naona hapo jana mko kichwa iko kando, anaona kichwa yake yeye mwenyewe hapo kwa wamemdunga kichwa kingine, amekaa baharini, anaangalia kichwa yake kando. Tumeng'oa hiyo mwili kutoka baharini, kichwa ikamuingia. Unaona hiyo? Yesu anatenda maajabu. Nataka nikwambie leo hii, hata kama umeweka mauti, Yesu atakutoa ndani. Ataingiza kutoka kwa Lucifer. Kwa jina la Yesu utafunguliwa.
Tena zaka yote ya nchi kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Yaani mbegu na vitu vyote ni takatifu. Na zaka yote ni vitakatifu kwa nini?
Kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote chake cha zaka yake, atawasongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Yes.
Tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 ya fimbo.
Atapita chini ya nini? Fimbo. Tunapoona nilishangaa, hata nikamwambia Kevin, tukienda kulala nao mahali, umechezeaga simu mpaka usiku. Umeiona simu? Kevin akaniangalia. Huyu ndio mtaandikwa kazi. Nimemaliza college ya university. Nataka nikwambie, chunga simu. Kidogo tu au inao ameletewa hiyo. Akafinya wakati wanataka afanye kazi kwa internet. Mama, wanasema tunataka kufanya ile kazi. Mama akamwambia wewe. Unajua mahali kutoka ni moto. Usifinye hiyo namba. Au pia tungekuwa tumeangusha chini nyoka. Amen. Kuchokora chokora si mpaka uingie kwa matumbo yako. Unaingia kwa matumbo ya shetani. Angalieni simu umeenda kufanya nini ndani. Amen. Oh. Mahali hapo umoja mtu analala hapo tu. Mtu anakula ugali. Kuliko maji. Unachezea moto. Amen. Na sisi tumeifungua hiyo fumbo. Ilikuwa imejificha lakini Yesu ameleta, tumeifungua hiyo fumbo kutoka katika simu. Amen. Jamaa hana kazi. Akaona mimi ni ana diploma. Baba yake sasa ana diploma. Ana diploma anafanya biashara. Sasa akaona kazi tu wameleta kwa internet. Wacha nini? Wacha namba hiyo. Kama bado amesimama tu. Mwili madoa tu. Nyoka inamwangusa. Amen. Watoto wa Mungu. Simu imekuwa pepo. Amen. Na unajua wewe ulitengeneza. So na mambo kubwa kubwa unajua mwenye alitengeneza. Ni mzungu mwana wa Ibilisi. Amen. Wewe ni kwa nyumba umelala. Ndio tunachat na fulani. Hiyo ni sawa. Lakini unataka matumbo ya ndani. Unatafuta kazi. Utaipata. Utapata na mweleka. Kila kitakusaidia uko katika Kristo hapa utaokolewa. Kwa maana jamani, shangaa mwili wake iko jehanamu, amekaa na ile komiti, lakini kitu kinamwangalia angalia kichwa chako, kichwa iko dunia na yako huko baharini. Ushuhuda ameweka kwa YouTube. Lakini nataka niwaambie, muelewe simu pia imekuwa pepo. Chati, si nini. Hata unaweza ona nini taka hapo na kuona na chat boy. Wengine wako kanisani wana chat wenzao. Tutaonana saa fulani, hiyo ni pepo. Amen. Tafadhali John ya Mayali alikana tena atakuwa na simu. Mpaka upigie bibi. Huyo ni mzuri sana. Ukinitaka unapigia mwanamke, nilimnunulia mulika mwizi. Nataka nikwambie uelewe ya kuwa shetani amewinda ulimwengu kwa njia yoyote. Kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya vitu vyovyote, atataka kupea kazi, vyote ni mapepo tupu. Ambia Mungu akupe haja ya moyo wako na utashike nayo. Amen. Uwe kama Stefano, ukinipa 100 nashukuru, ukinipa 1000 nashukuru, ukinipa 5,000 nasema amani. Amen. Mkono wangu kubariki peke yake ndio nimebaki naye. Mkono wafanye maneno ya kuongea kwako sitaki. Ukiona kushughulika ukinipea ni mchezo, ni kujinyima na kitu umenyima hapo ni umupe. Amen. Ndio Bwana anasema nikuwekee watu. Si ndio hiyo?
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka zake, atasongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watu takatifu kwa Bwana.
Watakuwa sehemu ya 10 watafanya nini?
Watakuwa takatifu kwa Bwana.
Itakuwa takatifu.
Kwa Bwana.
Tunapoona nataka niwaambie kanisa muelewe. Sisi tutapewa mamlaka kupigana na shetani. Niliwaambia mkutano tuliona na Mungu ni ya kutangaza kubwa. Hata Nairobi wanakuja, wanasema wanakuja watu 10 kutoka Nairobi, wakuja washuhudie mkutano. Mwenye ana biashara ya baika leta hapo.
Wamama tutausanga mrefu mrefu. Hakuna raha. Marinda itapeperuka. Na mtaona mambo makuu. Ukivaa nguo ya tight utaenda nyumbani bure, kwa maana kutakuwa hatari. Amen.
Amen.
Ni huduma unataka uende ujue ni huduma ulio hatari. Miaka mingi kama mtaingia huduma. Haleluya.
Haleluya. Hataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya.
Yes, Mungu aliniuliza swali juzi, niwaambie kwa nyinyi. Aniuliza tukijenga nyumba yangu, lazima tuahirishe masemina. Mnaona ni sawa kweli? Akaniuliza watu wenye uko nao hawa, ukisema kila mtu akuletee bricks 20 20, hawezi kujenga nyumba permanent. Nikasema inaweza jenga. Akasema sisi tulikuwa udu. Hiyo ndio alinipea. Mmelionaje hilo? Ni ukweli? Mnaona ni ukweli? Ananiuliza swali kubwa. Tunauliza huduma. Na watu mnataka kujengea mtumie vile mnunua gari, vile mnunua kiwanja, mnailisha huduma kuendelea wapi? Mtafakari hayo. Wakati wachungaji wakitaka hapa wakwambie bricks moja moja, toa bricks peleka huko, nyumba iwe nzuri, hata wewe ukiingia uone unaenda mahali patakatifu. Amen. Pata kuingia na mahali unaenda kama holi ya ng'ombe. Yesu alizaliwa kwa holi ya ng'ombe, lakini alifika mahali akawa mahali pazuri. Amen. Haleluya. Hii mnaenda kwa holi ya ng'ombe, mnafikiria hiyo ni ya Yesu. Muifanye kuwa hii ni nini? Na siwale zamani mlikuwa mmeanza hiyo kitu. Wachungaji wakazuia. Bricks mlikuwa mmeanza, wachungaji wakafanya nini? Saa hii mimi bila ananiuliza hivi nitauliza tu makanisa mmenyamaza. Sasa wenyewe mtatafuta chama wenu, alafu kazi ianze. Amen. Wachungaji wataona tu kazi ikiendelea. Haleluya. Kwa maana Mungu akiuliza hivyo, mnailisanga huduma kwa nini? Kwa wanataka kujengea peke yake, huduma ikosekane. Anaambia gari, wakati mlitangaza gari, watu wa conference, watu wengi si waliandika pesa. Ni swali lete. Walikuwa wanasema tuanze conference miaka 4 ama miaka 5 niseme. Ndio wachungaji walipitisha hivi. Ndio tujenge nyumba hii. Mmekubali hiyo? Mmekubali kweli? Wanasema miaka 5. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie Yesu awapende na mfanye kulingana na moyo wenu vile mlikuwa mmefikiria. Msiweke kwa watu wengine.
Hataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata badili, na kama akibadili na yoyote, ndiyo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa watakuwa ni watakatifu, hatakombolewa. Hayo ndiyo maagizo kwa Bwana aliyemwagizia Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai.
Yaani kwa mlima wa Sinai. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie baraka ya Mungu ni utakatifu. Kila mtu kikaa neema hiyo juu yako. Amen. Haleluya. Mlina marui. Yasimu mmesikia? Endeleeni vile mnataka, lakini nitawatoa ndani baadaye. Baada ya kuangushwa chini, kichwa iwe nje na huko jehanamu. Amen. Nitawaambia sisi tutamshinda shetani. Amen. Tutamshinda nani? Kama mnafikiria shetani atakuja hapa tena achukue mtu hapa uwe. Hapo. Haleluya. Hata accident yako, wengine watakufa kwa gari, wengine wa mataifa, lakini wewe ukiwa ndani watu watakushangaa, hakuna kitu kitakugusa. Haleluya. Kwa maana umefunikwa na damu ya Kristo. Haleluya. Mlina mari. Oroa shumbu socho kurusia sadaka tao. Mungu amani awabariki, kanisa liendelee.